Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FrancAdemy, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la saba, ambapo tutaendelea na maswali yanayohusiana na marudio, ambapo tutaangalia maswali kutoka kwenye mtihani wa kumaliza darasa la saba wa mwaka 2018, ambapo tutaangalia swali la 33 mpaka la 39. Maswali ni kama unavyoyaona hapa, inakuomba uyafanye. Baada ya kuyafanya, inakuomba ufuatilie masahihisho yake. Sasa tuanze na swali la kwanza, swali la 33 ambayo inasema kwamba jumla ya urefu wa pande sambamba za trapeza ni sentimita 24. Ikiwa kimo cha trapeza ni sentimita 7, tafuta eneo la trapeza hiyo. Hapa tumepewa umbo la trapeza ambalo umbo la trapeza huwa liko namna hii. Huwa liko hivi. Kwa hiyo anakuambia kwamba jumla ya urefu wa pande sambamba. Pande sambamba ni huu hapa na huu upande huu. Hizi ndo pande sambamba, huu na huu. Hizi ni pande sambamba za trapeza. Anakuambia jumla ya urefu wake, yani urefu wa hapa na hapa. Ukichukua hapa ukajumlisha na hapa, tuseme hapa ni A, hapa ni B. Ukijumlisha hapa na hapa unapata 24. Ikiwa kimo cha trapeza ni sentimita 7, kimo cha trapeza ni sentimita 7. Kimo ni h, ambayo h ni sentimita 7. Yani urefu wa kwenda juu kutoka hapa mpaka hapa ni sentimita 7. Tafuta eneo la trapeza hiyo. Kwa hiyo hapa tutatumia ile kanuni ya kutafuta eneo la trapeza. Kanuni ya kutafuta eneo la trapeza ni kama ifuatavyo. Inasema kwamba eneo la trapeza ni sawasawa na nusu mara kimo, yani mara h mara a kujumlisha b. Kwa hiyo hapa ili tupate eneo la trapeza maana yake itakuwa ni nusu mara h, h ambayo ni sentimita 7, ni kimo sentimita 7 mara a kujumlisha b. A kujumlisha b ni jumla ya upande kama tulivyopewa kwamba jumla ya urefu wa pande sambamba za trapeza ni sentimita 24, manake hapa na hapa, manake A ukijumlisha na B unapata sentimita 24. Kwa hiyo hapa tutazidisha na 24, tayari imeshajumlishwa. Kwa hiyo ukirahisisha hapo kwa mbili ni moja, kwa mbili hapa ni 12. Ukichukua 7 mara 12 unapata sentimita za eneo 84. Kwa hiyo eneo la trapeza hiyo ni sentimita 84. Sasa tuende swali lingine ambalo nasema kwamba Malta hutembea kwa mwendokasi wa kilomita 2 kwa saa. Malta hutembea kwa mwendokasi wa kilomita 2 kwa saa. Malta hutembea kwa mwendokasi wa kilomita 2 kwa saa kutoka nyumbani hadi dukani. Ikiwa hutumia nusu saa, je, ni umbali gani kutoka nyumbani hadi dukani? Malta hutembea kwa mwendokasi wa kilomita 2 kwa saa. Hapa tumepewa mwendokasi ambao anautembea Malta kwamba ni kilomita 2 kwa saa. Tumepewa mwendokasi wa kutoka nyumbani hadi dukani. Ikiwa hutumia nusu saa, muda anaotumia tumepewa pia muda ambao anaotumia. Muda tumepewa kwamba anatumia nusu saa, saa moja ya mbili. Kutoka je, ni umbali gani kutoka nyumbani hadi dukani? Je, ni umbali gani kutoka nyumbani hadi dukani? Tunaulizwa umbali. Ili tupate umbali tutatumia ile kanuni ya kutafuta mwendokasi ambayo inasema kwamba mwendokasi ni sawa na umbali ugawanye kwa muda. Umbali ugawanye kwa muda. Hapa maana yake ili tupate mwendokasi ili tuweze kupata umbali, Umbali maana yake ni sawa na kuchukua muda uzidishe kwa mwendo kasi. Muda uzidishe kwa mwendo kasi. Hapo ndo utapata umbali ambao anatuuliza. Kwa hiyo hapa muda tunao, muda ni saa nusu. Uzidishe kwa mwendo kasi, mwendo kasi ni 2 kwa saa. Kwa hiyo ni kilomita juu ya saa, kilomita juu ya saa 2. Kilomita 2 juu ya saa. Kwa hiyo ukizidisha hapo itakuwa hivi. Saa na saa zinakwisha, anabaki 2 na 2 zinakwisha. Kwa hiyo hapa tabaki 1, ni kilomita 1. Kwa hiyo jawabu hapa ni kilomita 1. Umbali kutoka nyumbani hadi dukani ni kilomita 1. Sasa twende swali lingine ambalo nasema kwamba vijiji vinne. Swali lingine ambalo nasema kwamba vijiji vinne katika mkoa mmoja vilivuna korosho kilogramu 60,000. Je, kwa wastani kila kijiji kilivuna tani ngapi? Vijiji vinne katika mkoa mmoja vilivuna korosho kilogramu 60,000. Kilogramu 60,000. Je, kwa wastani kila kijiji kilivuna tani ngapi? Je, kwa wastani kila kijiji kilivuna tani ngapi? Vijiji vinne katika mkoa mmoja vilivuna korosho kilogramu 60,000. Je, kwa wastani kila kijiji kilivuna tani ngapi? Tumepewa hapa kwamba vijiji vinne katika mkoa mmoja vilivuna korosho kilogramu 60,000. Je, kwa wastani kila kijiji kilivuna tani ngapi? Ili tupate wastani huwa tunachukua jumla ugawanye kwa idadi. Jumla ya kilogramu zilizovunwa katika hivyo vijiji vinne ni kilogramu 60,000. 60,000 ndio kilogramu ambazo zilivunwa na vijiji vinne. Idadi maana yake ni vijiji vinne. Kwa hiyo natuliza kwamba kwa wastani kila kijiji kilivuna tani ngapi. Kwa hapo nachukua kilogramu 60,000 unagawanya kwa idadi ambayo ni 4. Kwa idadi ambayo ni 4. Kigawanya hapo napata kilogramu 15,000. Kilogramu 15,000. Kwa hiyo ni wastani. Wastani ni kilogramu 15,000. Kumbuka alituuliza kwamba kila kijiji kilivuna tani ngapi. Na hapa akatuwekea kwamba tani moja ni sawa na kilogramu 1,000. Kumbuka kwamba tani moja ni sawa na kilogramu 1,000. Kwa hiyo hapa kama tumepata kilogramu 15,000, je, hii ni sawa na tani ngapi? Kufanya hivi cross multiplication, unachukua hii mara hii unagawanya kwa hii. Kwa hiyo itakuwa hivi kilogramu 15,000 uzidishe kwa tani moja ugawanye kwa kilogramu 1,000. Hii kilogramu na kilogramu zinakwisha, anabaki hii 0 na 0 zinakwisha, anabaki tani 15. Kwa hiyo hapa wastani ni tani 15. Kwa wastani kila kijiji kilivuna tani ngapi? Kwa wastani kila kijiji kilivuna tani 15. Twende swali lingine ambalo inasema kwamba mkulima aliuza pamba na kupata shilingi 2,500,000. Ikiwa mauzo kwa kilo moja ni shilingi 2,500. Je, aliuza kilo ngapi? Tumeambiwa kwamba kilo moja Ukisoma hili swali vizuri anakuambia kwamba kilo moja ni shilingi 2500. Na mkulima aliuza pamba na kupata shilingi 2,500,000. Na kilo moja ikiwa mauzo kwa kilo moja ni shilingi 2500. Maana yake utachukua ili upate, je, aliuza kilo ngapi? Maana yake utachukua hiyo 2,500,000 utagawanya kwa 2500 ndio utapata kwamba alivuna kilo ngapi. Maana yake ni kwamba kama kilogramu moja inagharimu shilingi 2500. Je, shilingi 2,500,000 zinagharimu shilingi ngapi? Maana yake utafanya hivi, utafanya cross multiplication hapo, utachukua hii mara hii, kilogramu moja uzidishe kwa shilingi 2,500,000 ugawanye kwa shilingi 2500. Hizi sifuri na sifuri zinakwisha. Anabaki hii hapa. Kwa hiyo utachukua 2500 ugawanye kwa 25. Hapa ni mara moja, manake utapata 1000. Kwa hiyo hapa manake alipata kilogramu 1000. Aliuza kilogramu 1000. Tuende swali lingine ambalo nasema kwamba jumla ya umri wa baba na mtoto ni miaka 40. Jumla ya umri wa baba na mtoto ni miaka 40. Ikiwa umri wa baba ni mara tatu ya umri wa mtoto, je, mtoto ana umri wa miaka mingapi? Jumla ya umri wa baba na mtoto ni miaka mingapi? Miaka 40. Ikiwa umri wa baba ni mara tatu ya umri wa mtoto, je, mtoto ana umri wa miaka mingapi? Kwa hiyo hapa tuna baba, tuna mtoto. Tuseme baba anasema kwamba jumla ya umri wa baba na mtoto ni miaka 40. Ikiwa umri wa baba ni mara tatu ya umri wa mtoto, maana yake kama mtoto ana umri x, baba ana 3x. Kwa hiyo je, mtoto ana umri wa miaka mingapi? Ili tupate mtoto ana miaka mingapi, maana yake utafanya mlinganyo hapa kwamba ikiwa jumla ya umri wa baba na mtoto ni miaka 40. Kwa hiyo hapa 3x ujumlishe x ni sawa sawa na 40. Kwa hiyo hapa ukitafuta thamani ya x itakuwa ni 3x ujumlishe x ambayo ni ngapi? Ambayo inakuja ngapi? 4x ni sawa sawa na 40. Ukigawanya kwa 4, ukigawanya kwa 4, x unapata ni sawa sawa na 10. X ni sawa sawa na 10. Kwa hiyo thamani ya x hapo ni miaka 10. Kwa hiyo mtoto hapa ana umri wa miaka 10. Mtoto ana umri wa miaka 10. Umri wa mtoto ni miaka mingapi? Ni miaka 10. Sasa twende swali lingine ambalo linasema kwamba idadi ya wanafunzi wa darasa la 5B katika shule ya msingi Mwembeni waliofaulu katika jaribio la kila wiki la somo la hisabati kwa wiki 4 ni kama inavyoonyeshwa katika jedwali lifuatalo. Ikiwa wastani wa idadi ya wanafunzi waliofaulu ni 70, je, wiki ya tatu walifaulu wanafunzi wangapi? Hapa tumepewa swali kwamba idadi ya wanafunzi wa darasa la 5B katika shule ya msingi Mwembeni waliofaulu katika jaribio la kila wiki la somo la hisabati katika wiki 4 ni kama inavyoonyeshwa katika jedwali lifuatalo. Hili jedwali linaonyesha wanafunzi waliofaulu.
Kila wiki zipo wiki 4 waliofaulu. Maana wiki ya kwanza walifaulu hawa, wiki ya pili wakafaulu hawa, wiki ya tatu hajatuonyesha waliofaulu, ila tutakuja tuitafute. Alafu wiki ya 4 akatuambia kwamba walifaulu hawa 72. Ikiwa wastani wa idadi ya wanafunzi waliofaulu ni 70, je, wiki ya tatu walifaulu wanafunzi wangapi? Wastani wa wanafunzi waliofaulu ni 70. Je, wiki ya tatu walifaulu wangapi? Hapa maana yake ni 70 ni sawa sawa na jumla ugawanye kwa idadi. Jumla maana yake itakuwa ni 76 ujumlishe 64 ujumlishe x ujumlishe 72 ugawanye kwa idadi ya wiki. Wiki zipo ngapi? 1, 2, 3, 4. Zipo 4. Kwa hiyo hapo ukizidisha kwa 4 na hapo ukazidisha kwa 4 itakuja iwe hivi. Itakuja iwe 7 mara 4 ni ngapi? 7 mara 4 ni 280, ambapo itakuja iwe 76 ujumlishe 64 ujumlishe x ujumlishe 72. Ambapo itakuja iwe ukijumlisha hapo itakuwa 212. 212 ujumlishe x ni sawa sana 280. Kwa ukitenga zenye herufi zikakaa peke yake na ambazo hazina herufi peke yake itakuwa ni 280 utoe 212 ambapo itakuwa ni sawa na x. Ukitoa hapo unabakiza 68 ni sawa na x. Kwa hiyo x ni sawa na 68. X ni sawa na 68. Kwa hiyo hii x ni sawa sawa na hii wiki ya tatu hii ambaye alikuwa anatuuliza je, wiki ya tatu walifaulu wanafunzi wangapi? Kwa hiyo wiki ya tatu walifaulu wanafunzi 68. 68. Twende swali lingine ambayo nasema kwamba shule ya msingi Mapinduzi ina jumla ya wanafunzi 860. 860. Shule ya msingi Mapinduzi ina jumla ya wanafunzi 860. Ikiwa wavulana ni 432, je, wasichana ni wangapi? Shule ina wanafunzi 860 na ametuambia wavulana, ikiwa wavulana ni 432, je, wasichana ni wangapi? Maanake ili tupate wasichana ni wangapi, maanake tutachukua jumla ya idadi ya wanafunzi ambayo ni 860 tutoe wavulana, kwa sababu kama ameshatupa idadi ya wavulana na wasichana hajatupa, manake ili tupate wasichana tutachukua ile jumla ya wanafunzi walipo shuleni tutoe wavulana. Idadi itakayobaki ndio wasichana. Maana itakuwa ni 860 utoe wavulana ambao ni 432. Ukitoa hapo utabakiza hapa sifuri utoe mbili baki ngapi? Sifuri utoe mbili haiwezekani, unakopa moja hapa naweka hapa zinakuwa 10, 10 kutoa mbili baki 8. Hapa imebaki ngapi? Imebaki 5, 5 utoe 3 anabaki 2. Na hapa sasa ni 8 utoe 4 baki 4. Kwa hiyo ni 428. Kwa hiyo wasichana ni 428. Wasichana ni 428. Hilo ndio jibu. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, sasa ndugu mpenzi Academy, ninakuomba ufanye maswali yafuatayo. Baada ya kuyafanya, na kuomba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya FrancAdemy ili uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama na Mungu akubariki.